Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia Kulwa Bosco maarufu kwa jina la Rasta mwenye umri wa miaka 27, mfugaji na mkazi wa kijiji cha Sinyaulime, tarafa ya Ngerengere, wilaya na mkoa wa Morogoro kwa tuhuma za mauaji ya Hussein Nyabu Steven mwenye umri wa miaka 35, dereva na mkazi wa Ngerengere Kaskazini kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali kifuani na kupelekea kifo chake.
Tukio hili limetokea Septemba 29 kwa maana ya jana saa 1 jioni katika kitongoji cha Ngerengere Kaskazini, kata Ngerengere, wilaya ya Morogoro vijijini, kwenye baa kwa maana klabu cha pombe iitwayo Itonyange au maarufu kama Maokoto. Upelelezi wa awali umebaini kuwa chanzo cha mauaji ilikuwa ni ugomvi uliosababishwa na kubishania kiasi cha shilingi 200 wakiwa katika mchezo wa kamari aina ya pool table. Kwa hiyo kutokana na mchezo wakati unaendelea, mmoja wapo hapo alishinda, sasa na mwingine akagoma kutoa pesa hiyo shilingi 200. Kwa hiyo mtuhumiwa ambaye ndiye alikuwa anadai pesa hiyo akawa ametoa kisu na kumchoma marehemu. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi Morogoro tunatoa wito tu kwa wananchi hususan vijana kuacha kujichukulia sheria mkononi, lakini pia wajikite kwenye kufanya kazi ili kujiingizia kipato cha halali na sio kutegemea kamari. Kwa kawaida kamari huwa kipato chake sio halali. Kwa hiyo tunahimiza vijana wafanye kazi.
Aidha, Kamanda Mkama amethibitisha kushikiliwa kwa dereva wa gari taka lililosababisha ajali iliyoondoa maisha ya watu wawili na majeruhi wawili aliyefahamika kwa jina la Hamisi Juma Saidi mwenye umri wa miaka 60.
Lakini ningependa kusema pia juzi tulikuwa na tukio moja la ajali ambayo ilihusisha vifo vya watu wawili na majeruhi wawili, na nilisema kwamba dereva yule alikuwa ametoroka na tulikuwa tunamsaka. Kwa hiyo kwa bahati nzuri naye tumefanikiwa kumkamata dereva huyu ambaye anafahamika kwa jina la Hamisi Juma Saidi. Yeye ana umri wa miaka 60, ni mkazi wa Nane Nane na alikuwa anafanya kazi ya kuendesha gari ambalo lilisababisha hiyo ajali ya iliyosababisha vifo vya watu wawili. Tunakamilisha taratibu zingine za kiupelelezi kusudi tuweze kuendelea na mchakato mwingine utakaoweza kumfikisha kwenye vyombo vingine vya kisheria. Asanteni sana.
Happiness Mremi, Mwananchi Digital.